Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amelikataa jambo la Nandy na Billnass. Tunafahamu siku ya jana au siku ya kuamkia jana, Nandy na Billnass, Billnass alimvisha pete kwa mara nyingine tena Nandy. Unaona bwana, pete kwa mara nyingine tena Nandy. Walikuwepo watu wengi ambao walipewa mwaliko. Kina Juma Lokole walizungumza vitu mbalimbali. Kiukweli ilikuwa ni kipati fulani vya amazing sana. Japo kufika kule njiani kidogo watu wanasema waliteseka kwa sababu
Nandy.
ni pembezoni kidogo. Kwa hivyo Juma Lokole bwana akarekodi hapa video na kuposti na kusema da, leo tutakoma huku mmejenga au mmekodi jamani. Anasema umetuweza leo Nandy kaa, yani andaa pesa ya mchezo. Unaona bwana, so kwa hapo alikuwa akielekea kwenye shughuli hiyo ya Nandy na video mbalimbali ambazo zikapostiwa hapa bwana, Billnass akimvalisha pete Nandy na nini na vitu kama hivyo. Lakini Mange Kimambi amekuja yeye na kuzungumzia kwa upande wa pili, ambapo anadai kwamba hao wote jamani ni wanatumika kisiasa ili kuwatoa watu kwenye reli, na amekuja hapa na kusema ila Tanzania bwana, nchi sasa hivi inapitia kipindi cha mapito makubwa, ila unakuta macomment 6,000 kwenye posti ya Haji Manara kujipostisha upuuzi wake tena Rushaina. Hivi mmerogwa nyie? Jana mmekaa mnafuatilia shughuli ya Nandy, hivi mmerogwa na Nandy nyie? Mnapumbazwa na maisha ya watu ambao ndio wako mstari wa mbele kuhakikisha hampati reforms wala uchaguzi, anasema wa haki ili wao mambo yao na familia zao yaende, waendelee kuishi vizuri. Hawa watu mnaowapa airtime, mnawapa airtime for what? Mnarudisha nyuma mapambano. Anasema every time mnatoa nafasi ya hao wasanii kutrendi kwa chochote kile. Na mkae mkijua hao wasanii wenu ndo kwanza asubuhi bado hawajaanza kiki zao kubwa za kuwatoa kwenye reli ambazo wamelipwa. Anasema kuna msanii mkubwa suni anaachia picha za ndoa na ya pili ili tu mripuke na upuzi. So huyo ni Mange Kimambi. Unaweza kuona hapo bwana alikataa kuhusiana na issue ya Nandy na Billnass na kusema ni wanatumika kisiasa.